Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe, wanafamilia. Tunamshukuru Mungu kwamba familia yetu leo iko hapa Rombo Manda. Tumekuja kwa ajili ya huduma ya Mission Revival hapa Rombo, na kutoka hapa Rombo tuna kipindi chetu cha familia bora kinaendelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa upendo wako na nguvu zako. Nasema asante kwa matendo makuu unayafanya kwetu. Jifunue kwetu, jifunue kwa familia zote wakati somo hili linaendelea. Baba, sema na watu wako kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunamshukuru Mungu kwamba tuko hapa Rombo, na kwa wanaotufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV utatuona kabisa namna ambavyo tunakula mahindi na yamechemshwa hapa, na kwa kweli tuko kwenye jikoni. Tumeamua, ukizingatia kama wengi unakumbuka tulivyokuwa kijijini, ukienda kumtembelea bibi nafika kule, yani stori zimenoga, yani baridi ni kali kuliko moshi. Unavumilia moshi lakini unawinda joto, unawinda. Ndio hali halisi iliyo hapa. Niko karibu kabisa na mafiga hapa, ingawa moshi kwa kweli unanitesa, na nikitoka hapa nitakuwa na perfume safi ya mwili. Yeah. Lakini ndio hali halisi ambazo tumekuwa katika mazingira hayo, na ndio familia zetu ziko namna hiyo. Sio tu mtu unaogopa kwenda kijijini tu kwa sababu ya mazingira. Enjoy hayo mazingira, yafurahia. Mi kwa kweli leo nimesema mikate hakuna cha mkate hapa, wala ni mahindi ndio mikate yetu. Tumekula ya kuchoma, tukabadilisha diet, tukaleta ya kuchemsha, baadaye tutabadilisha diet, atakuja makande. Yeah. Okay, namna hiyo familia bora. Leo tuko hapa Rombo Manda, kijiji kinaitwa Ngareni. Ngareni kwa kweli ni nchi iliyobarikiwa. Ukiangalia hapo nje ni mahindi tu, yani mahindi mpaka mlangoni. Na amebeba vizuri kabisa. Kwa hiyo yani ukiona unavunjwa unauleta, sio anakuambia ya leo leo kumbe ya juzi. Hizo za tauni. Leo tunakula ya leo leo.
Matamu.
Sasa somo ambalo tunajifunza leo, mara nyingi tukiwa mjini utasikia ukisema habari za mizimu unaongelea habari za kijijini. Sasa tumekuja huku, tuko kijijini, wale wa Rombo. Nafikiri ni amenaswa ya Jumatatu nilikamata mmoja sana, natoka Rombo, sisi ni wa Rombo, kwa nini amekuja mjini hivi? Sasa tumekuja Rombo kwenye bahati mbaya hata mizimu yenyewe hatujakutana nayo, sijui imesepa yote. Faida na hasara za mizimu na huduma za waganga wa kienyeji. Yaani, kwa nini nimesema faida? Naona faida umeniangalia kwa hasira. Nimesema faida, maana mtu hawezi akafuatilia kitu kama hakina faida. Lazima kuna faida wanazozipata kwa sababu ya hicho wanachokifanya. Sasa leo tutakwenda kuangalia faida na hasara zake za kutegemea mizimu. Ninapozungumzia mizimu ni roho za watu waliokufa au watu wanaamini kwamba zipo nguvu za asili, ipo miungu Sana sana kwa watu waliokufa, kwamba unapokwenda makaburini kutambika, kuna baraka za wazee wetu wana. So wengine wanatoka mjini kweli, wamefungasha paki magari yao huko, wanaenda na vimbuzi vinachinjwa, basi mambo mbalimbali yanafanyika. Lakini je, kuna faida katika hivyo? Na wengi mambo yakiwa hayaendi vizuri huko mjini, duka labda halichanganyi, anasema kawaone wazee. Sasa huku wanako waonaga wazee ndio sisi tuko leo huku.
Na nikaona hili somo hebu tulijadili kama wanafamilia, tuone namna ambavyo faida na hasara zake. Unaona, kwenye mambo ya Ukristo naambiwa tuache vyote tumfuate Yesu.
Mm.
Unaona, sasa vya Yesu huwa wakati mwingine vinachelewa.
Ndio. Mhm.
Yani unakuta unavifuatilia, uwe na imani mchungaji.
Mhm.
Okay, tunaye mchungaji hapa ambaye ndiye alianzisha kazi huku. Je, changamoto gani ulikutana nazo na uliwasaidiaje watu? Tunajua vijijini wengi wanategemea uganga, ushirikina ndio mafanikio yao. Wengine hata shamba bila kulifanyia vituko fulani bado haliendi. Hizo changamoto kama hizo ulikutana nazo, na ni kwa nini watu walikuwa wanapenda vitu vya namna hii, na je, zinawasaidia au? Karibu mchungaji.
Asante sana mchungaji. Ndio. Kwa kweli wakati nimekuja kufanya kazi huku mwaka wa 98. Tulianza kufanya kazi huku mwaka wa 98 na mazingira yake ya vijiji huku ilikuwa ni shida sana, kwa sababu watu wameaminishwa kwamba mizimu ina nguvu. Mtu akiacha kuabudu hiyo mizimu akaabudu Mungu wa kweli, kumbe kuna madhara atampata.
Umesema waliaminishwa, ni kweli ilikuwa inawapata madhara?
Kwa sababu vitu vya kiimani kiamini kinafanya kazi, na kwa sababu wameweka imani hiyo, lakini ukweli mtu anapo na kwa sababu imani hiyo amewekea kwamba mtu akiokoka atapata madhara, lakini mtu anapookoka hayo madhara hayaonekani, sababu Yesu ana nguvu kuliko mizimu. Kwa mfano, kuna familia moja huko mtaa wa naitwa mtaa Korombo, kuna mitaa mingi, kuna Manda juu, kuna Manda chini, kuna Ngareni.
Yeah.
Sasa kuna upande wa stendi hapo na kijiji kingine hicho.
Okay.
Familia moja, kijana mmoja akaokoka katika mazingira tata, kwa mgonjwa sana, sababu na sifa watu hali ni mbaya. Kama amekataa tamaa kufika mjini huku aje nyumbani, afie nyumbani kwa gharama. Katika kushuhudia Injili akaokoka. Kumwombea, kumbe ni mapepo tu, akawa amepona. Alipopona sasa, ile familia hawakupenda wala kuokoka, bora kwamba bora afe kuliko aache ile mizimu yao baada yao ile za kutambika hizo,
Yaani walikuwa wanasema heri afe kuliko apone kwa kuokoka.
heri afe.
Heri angepona kwa mizimu yao.
Sasa kwa mizimu ishindikana, bora afe azikwe kuliko abadilishe dini yake na mizimu yao. Sasa ile ndugu sasa, kuliko nife bora niende kwenye dini ya watu waliokoka. Akaja kanisani. Kilichotokea ile familia akamfukuza kabisa, akatoa vitu nje. Shangaa tu umekuja mchungaji, tumekuja kwenu, tumetuombea wokovu, tumeokoka, tumepona. Sasa nyumbani tumefukuzwa. Sasa sisi ni sisi kaka kwako. Ikawa na familia. Wakawa na familia nyingine tena, ikawa familia mbili pale, kwa na mke na watoto. Sasa nisijue yule mzee alichokifanya, alikata mgomba akafagia mengele. Mengele ni barabara ya kuingilia kutoka barabara kuu kutoka ile inapita watu wote kila kuingia nyumbani, wanaita mengele.
Mm-hmm.
Nisijue kilichotokea. Sasa tunachokiona ile kufagia mengele hiyo, yani hiyo barabara ni kama kumaliza msiba.
Oh.
Yaani huyu mtoto kitendo cha kuokoka ni kama vile kwenye familia amekufa, hayupo kabisa.
Kwa hiyo kukata mgomba na kufagia mengele ni ishara ya kiimani kwamba huyu tumezika na msiba.
Amezika maisha. Sasa kwanza akawa na hofu sasa, mchungaji, mimi nitakufa mimi hivi watu nyumbani. Kwa nini kunaogopa namna hiyo? Kwa kawaida kwetu mtoto akizaliwa kwa kuna kitovu kinawekwa kinawekwa na mbolea hapo anatokea mgomba.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna maneno yanatamkwa kwa mababu na mizimu kwamba mtoto tunakabidhi, mlinde, msaidie, mfanikishe. Kwa hiyo anakaa amekabidhiwa kwenye ile mizimu. Kwa siku ataasi utaratibu wa hiyo mizimu, wana nguvu ya kumaliza kitu alichoaminika.
Kumbe wakisema leta kitovu kinapelekwa kwenye mgomba.
Wanaweka na wachanganya na mbolea, wapo wanaotesha ndizi mgomba.
Wana okay. Kwa hiyo alipofyeka ndio mtu kafyeka.
Maana yake kitovu kama uhai, kama vile kama amekufa.
Oh. Ehe.
Sasa kwa hiyo akawa na wasiwasi kusema usiogope, Yesu ana nguvu, utakufa. Hiyo ni maneno tu ya kiimani, lakini uhalisia Mungu ana nguvu zaidi. Akapona, akastawi vizuri. Baada ya mwaka kwanza akatoka hapa Rombo kaenda Moshi Ujiji. Baada ya mwaka akarudi kujipa kunisalimia kama mchungaji na zawadi yake. Kaambia wazazi mmeisha kwenda kuwasalimia, sema kule mimi kule ni marehemu nishakufa.
Kwa hiyo itabidi niende.
Kwa hiyo itabidi niende, mimi ni marehemu kwao.
Kwa hiyo
Kama sasa wewe ni marehemu kwa tukoishi, usifanye acha ujinga huo. Kwa hiyo watu wana shida, msimu kuna baridi, chukua pelekee zawadi, peleka sukari, peleka sabuni, peleka na blanketi, msimu kuna baridi sana. Akanunua blanketi nzuri, kununua sukari, kununua na sabuni, tukapelekea. Kumbuka mwaka umepita. Wamesahau kama walishamuua kwa mujibu wa imani zao.
Jamani, huko mjini kuna watu wameuawa wanasota tauni.
Sasa basi yule bwana alipoenda pale wakapokea, hey mwanakwa aindi hiyo Kichaga hiyo, wakamfurahia kweli kweli, kuja na sukari na blanketi, kweli kweli, mwanangu barikiwe sana. Wakapokea, wasahau kwamba yule alishakufa siku nyingi, washamuua.
Wamesahau.
Fanya na wengine ndani.
Usiku sasa ile blanketi ikawa miba sasa, kwa mujibu wa maelezo ya mzee. Akaja naomba msamaha mchungaji, hivi kweli tumeharibu mila yetu.
Alimuua, kapokea blanketi.
Kapokea blanketi ya mtu aliyemuua kwa mujibu wa imani, imekuwa miba.
Sasa usiku limegeuka miba. Utakula jeuri.
Aya, na ile nani sasa, na ile sukari amekunywa hawezi kutapika. Sasa ikawa mbaya sasa, kwa sababu umevunja hiyo mila, itabidi manake afe mtu mwingine. Mara huyu ameshindikana. Itabidi waniombe mchungaji, naomba njoo uombe, kuna kijana arudi nyumbani.
Ili mtu asife.
Ili mtu asife mwingine. Ndio nikajua kwani kuna siri gani, ndio kana niambia. Kwa hiyo tukitamka hivi ina nguvu kiwango hiki. Unajua watu maana watu wanaogopa kuokoka wakiaminishwa kwamba wakiokoka watakufa kwa sababu watakuwa mbali na hiyo mizimu yao. Lakini kweli mambo, yule ndugu aliendelea kuishi akabaki salama na akarudishiwa pale, baada ya kwenda kuomba pale, ile imani tukaifuta pale, akarudishiwa mji wake, ameendelea kustawi mpaka leo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni imani mtoto amejengewa, kadiri wanavyoamini inakuwa ina nguvu kwa sababu ameamini. Lakini mtu anapoamini jina la Yesu linavunja hizo ngome zote, mtu anakuwa salama. Kwa maana anaendelea kustawi bila mizimu.
Sasa hiyo familia iliokoka au
Ile wale ambao waliokuwa ndio waliendelea kuokoka, lakini wale wazee wengine walibaki na imani yao, walipona kwa sababu ya kumkubali huyu kijana ambaye ameokoka.
lakini walipona wako?
Na kwa maana kwamba sio kwa nataka mbuzi, kwamba lazima mbuzi ichinjwe ili tuwape hao wazee ndio watulie. Unaona? Sasa kama hii mbuzi unafanyaje? Nikaa nafuatilia. Wanachinja ile mbuzi, wanaweka tu vipande kadhaa vya nyama pale hapo njiani tu, hapo nje hapo.
Barabara
Yani hapo kwenye nyumba kama pembeni hapo. Sasa ndio sasa inakuwa sasa kwa ikishatokea tu asubuhi ukakuta haipo, basi mizimu amekula.
ni mbwa.
Maana yake apite Mungu ale akasema imekula. Alikufa na mkaje kwa ndio tunavyoamini labda amekula. Basi ndio hivyo. Lakini ukiona mambo ni imani tu watu wamejenga, na chochote kile mtu akikiamini kinakuwa na nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Mtu akiamini jina la Yesu anakombolewa. Hakuna uchinje mbuzi kwa sababu nataka kula nyama. Ni sababu umetishiwa tu kwamba tu wanataka wazee mbuzi. Hiyo ni imani ambayo ni ya mizimu ambayo sio salama. Mtu akimwamini Yesu anakuwa salama. Na hicho ndio nilichoshuhudia wakati nilikuwa kwa sababu nilikuwa nayo. Kwa hiyo wengi walitishwa, mtu anapokuwa ni kama anajitolea kwenda kufa, kama nikienda hata kama atakayonipata yanipate. Lakini waliofanikiwa kwenda wamekuwa salama na wamestawi bila matatizo yoyote. Ndio.
Sasa kutokana na hilo, je, kweli mizimu ina nguvu?
Haina nguvu kwa wale wanaomwamini Bwana Yesu.
Mizimu inakuwa na nguvu pale unapoliamini. Na ndio maana wanatoka wakiona kwa kuwa iko ndani ya mizimu.
Na mfano mtu yuko town hajaokoka, unaona, yuko town hajaokoka, alafu mambo ya kutambika ujinga huo, anatupa tupa vitu kule, nini kinaweza kimtokea?
Ndio. Sawa. Hawezi kuchukua maamuzi hayo kwa sababu kuna ile roho ilishamuingia kwamba lazima hata kama ataamua kutupa vitu lazima ataenda kwa mganga. Maana ile roho inamsukuma kwenda kwa mganga.
Ndio.
Kuna madhara yoyote atapata? Hajaenda kwa mganga, kama sasa hivi mambo.
Hawezi yeye hawezi, akitoka kwenye mizimu hawezi kuchukua maamuzi ya namna hiyo. Ni wachache sana. Ndio maana unaona mara nyingi asipofanikiwa anaenda kanisani au anaenda kwa mganga. Kati ya hizo viwili.
Sasa kitu ambacho nakiona hapa,
Naweza kuchangia hapo, madhara pia ipo kwa huyo mtu ambaye hajaokoka, lakini akananilia akajaribu kuvunja zile taratibu na mila.
Ya madhara yanakuwepo.
Naweza kutolea mfano, kuna jirani yangu pale Mbeya nyumbani kwetu, ile mizimu ya kwao na yule mama yake na, yani yule inakata yale mama yake
nako kuna mizimu na yeye wanaita wasiuka.
Ndio.
Hiyo ilikuwa Mbeya mjini, sio kwetu kule. Kwa hiyo akaamua kukamata ile matakataka ya mama yake aliyokuwa akiyatumia Uchawi ule na mizimu yao, alikuwa anasema ndio mizimu mama yake alikuwa anawaambia kwamba ndio mizimu.
Matunguli.
Sasa alipokufa akataka kumrithisha dada yake. Dada yake yeye alikataa, hakukabidhiwa.
Hakukabidhiwa.
Sasa mtu kachukua hasira, kachukua ile choma yale matakataka na mizimu, na waambieni ni marufuku choma hivyo, wakawa wamemaliza hivyo. Lakini Hana.
Na jina la Yesu hana.
Lakini baadaye kwanza alitangulia kuondoka dada mtu
Kilichompata.
Ila aliyekataa.
Aliyekataa. Wa pili akafuatia yeye mwenyewe kijana, akaondoka kwa ajali. Yaani kwa mfululizo. Baadaye kuja kufuatilia kwamba kwa nini, ndio mama mmoja jirani ndio akaniambia. Akasema sasa ikabidi sasa mzee aite sasa hofu sasa aite waganga na wale wa kuagua.
Cabinet.
Akaita hapo akamwambia walikosea masharti.
Ndio mganga sasa amekuja.
Kuchoma ile mizimu na mtaondoka wote. Na kweli wameondoka, akapatia mzee naye. Nikapigia simu, baba, unabidi uokoke, njoo kwa Yesu Kristo, hii kitu kitakwisha. Kwa Mungu pekee yake ndio mnaweza hii kitu. Yaani mwenyewe tu hamwezi. Lakini baba akawa ile imani Roho ngumu.
Roho ngumu.
Yaani mpaka anakuja kusikia ameshafariki. Kwa hiyo hizi roho za mizimu hii zina nguvu kwa mtu yule ambaye hajampokea Yesu Kristo. Yaani hana nguvu za Mungu, yaani hajampokea Yesu Kristo kama msaada. Kwa hiyo zina madhara. Lakini kwa mtu ambaye ana Yesu ndani, yeye anateketeza tu, yaani kwake ni rahisi.
Ameamua kuacha akamfuata Yesu,
Na je, wapo watu mjini wanakuja miezi ya 12 hapa, nafikiri tungekuta magari mengi sana. Wanakuja huku Rombo na nini, wachinje na nini. Je, ni kweli wanafanikiwa hapo?
Mara nyingi wanapochinja wanakuwa wanasema kwamba yani wanapochinja zile mbuzi, anajua ninapotoka nikienda lazima nifanikiwe. Ile mojawapo inakuwa ni aina kama ya kafara.
Na kweli wanafanikiwa.
Wanafanikiwa, wapo wanaofanikiwa.
Kwa hiyo mizimu inafanikiwa.
Kwa ajili anaiamini anafanikiwa.
Na unakuta kwenye familia mwingine ameokoka ndio anaishi kwa shida na maombi
Sababu ile mizimu inampiga.
Na maombi sana sasa, lakini wale ndio wanabadilisha tu magari na biashara. Sasa ina maana
Wale wanachokifanya ni hivi, mimi labda sisi familia nzima tulikuwa kwenye mizimu, Frida akaamua kuokoka kwamba yeye amejitenga na sisi. Wanachokifanya wale wazee, ile vita yote wanarudisha kwa Frida.
Yani kwa hiyo makombora yote kuthibitisha usilete madhara.
Amekuwa adui. Usije wewe umetukiuka, sasa tunarudisha majeshi kwako.
Yeah. Cha moto takiona.
Sasa na yeye akiwa amesimama, wakirudisha majeshi yanarudi kwetu sisi ambao tunategemea mila. Unakuta mara vitoto vyetu vinaugua, mara mtu anaweza akafa, kwa sababu ile inatafuta damu, ile wanakuwa na agano la damu.
Na ndio maana unakuta huyu ndiye anayetutesa familia. Kwa hiyo kumbe umeokoka peke yako kwenye familia, unapambana na watu wote, maana wote wamejiunganisha kule.
Na wote wanakuwa ni
Yeah.
Inawezekana hata watoto wako wakakusaliti kwa sababu wao kila mwezi wa 12 labda wanatoa hela, tunaenda kutoa sadaka kule, wananunua mbuzi,
Kwa hiyo hata ukituma hela ya mchango kwa ajili ya
tayari umejiunganisha.
Ndio maana anasema tunaenda kuandikisha. Okay.
Pia kuna familia nyingine tunakutana nayo, mmoja akaokoka kwenye familia. Baada ya kuokoka sasa walikuwa na desturi ya kuwazindika mganga fulani. Sasa walikuwa katika familia watoto sita. Wakati wamekwenda kwanza, mbona watoto wanakwenda watoto watano? Sasa ile zindiko la mizimu yao ilikuwa linagoma, sema watoto wako sita, wako watano. Sema baba wewe, mimi na watoto sita. Mkwanza nzama ka fulani, na mimi kwenye vipimo vyangu nilionekana wako watoto wako watano. Sasa basi huyu mwingine yuko wapi? Kama unamdanganya. Sema kuna mwingine mlokole ameokoka, sema basi huko hawezi kuonekana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nikagundua kumbe mtu akiokoka watu inamfunika kwenye ile nguvu ya kufuatiliwa na mizimu na hayupo tena.
Lakini ukijichanganya tu jina linaonekana.
Unaenda
Kwa hiyo kwa upande wetu ni swala kwamba kwa nini waliokoka wengine, kwa nini hawa mizimu wanafanikiwa zaidi? Jina la Yesu lina nguvu zaidi, isipokuwa watu wengine wanakaa nusu nusu, haingii vizuri kwa Mungu.
Sasa hapo nakuta kwamba ule ufalme wa giza unakuwa na nguvu kumdhuru mtu kwa sababu hauko kamilifu kwa Mungu. Mtu akiwa kamilifu kwa Mungu, jina la Yesu lina nguvu kuliko mizimu. Huo ndio kweli.
Naomba nikuulize. Tofauti na sadaka ya mbuzi, kuna sehemu nyingine inahitaji labda sadaka ya mwanadamu.
Sadaka ya mwana
ametoa mbuzi au ng'ombe.
Kwa muda niliokaa huku sikusikia kutoa sadaka ya mtu. Ila hiyo nadhani hiyo pia ni tekniki ya wazee kote ama.
Lakini mimi nimesikia kabisa wanasema kila mwaka lazima mtu afe kwenye hii familia. Ila watangazi kwamba jamani tunatoa maana wakisikiwa polisi.
Hiyo inatokana inakuwa na agano fulani na familia hiyo. Unakuta inakuwa ni roho ya mauti ambayo imetengenezwa kwenye hiyo familia.
Kwa hiyo mizimu huwa na
ina uwezo kutengeneza mazingira ya mtu kufa.
Haili mbuzi tu na ng'ombe Na
na watu nakula.
watu pia. Hiyo ipo.
Ni ushuhuda mmoja pia. Huko kanda huko na huko. Familia hiyo wao yani walishajikonekti kwenye mizimu yao. Kwa ile mizimu ni kila mwaka lazima mtu adondoke kwenye huo ukoo. Kwa hiyo imefikia mpaka wao wenyewe wanajijua. Akishamaliza tu huo msiba anakuambia sijui anayefuatia nani.
What next?
Sasa siku moja nimeenda huo msiba. Akasema alianza ri wa kwanza, akashuka ri, ikaja ri, akaja shuka tena ri, ikaja tena ri. Kwa yani wanaonyesha kwamba sasa hivi hatujui anayefuatia nani. Yaani sijakaa sawa, nimerudi huko yule yule mzee alikuwa anaongea ndio aliyefuata. Kwa yani hiyo nani sadaka ya mtu ni Mungu yao wao wenyewe jinsi walivyojiconnect nao. Kwa hiyo ndio inataka hiyo sadaka ya mtu. Kuna wengine wamejiconnect kwa ajili ya kutoa mbuzi tu. Kuna wengine wamejiconnect ndio hivyo, kutegemeana jinsi hiyo walivyojiconnect.
Ni ile madhabahu.
Na wengine ndio maana sasa wewe uliokoka unakuta unaota ndoto jeneza inapita, kumbe maombi yako yanailinda. Sasa mizimu inatafuta wapi penye maombi yako yanazuia. Unajua tunapoomba kama jinsi yule uliyemwombea kwamba ilibidi familia irudi kwenye hali halisi kwa sababu ya mtu mmoja aliyeokoka. Kwa hiyo inapofika swala la mtu aliyeokoka kuwepo kwenye familia, kwanza vita yako sio ya mchezo. Ni lazima mtu asimame akijielewa kwamba kuna ufalme nimeuasi, sasa nimeingia kambi nyingine. Biblia inasemaje? Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 13 anasema kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema ikatokea. Yani amekutabiria na kweli ikatokea, labda yani chochote kikatokea, yani muujiza huo umetokea. Sasa anasema ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema sasa kifuatacho, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Unaona, swala Biblia haijakataa kwamba miujiza mizimu inaweza kufanya, inakwambia ipo. Manabii feki wengi nilikuwa nikifuatilia wanapata nguvu kutoka kwa mizimu. Mizimu ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu na kweli wanasaidika, lakini wamwabudu Mungu mwingine ambaye ni shetani. Unaona? Sasa swala sio muujiza umetokea, swala ni kwa nguvu gani? Ndio maana hata Yesu alipoanza kazi akasema ni kwa mamlaka gani unatoa pepo. Unaona? Kwa hiyo swala sio muujiza umetokea, ni mamlaka gani imetumika kutatua hilo jambo. Kwa hiyo mstari wa 3 anasema wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Swala sio kwamba ninapigika sana hapa town, lakini wenzangu wanaabudu tu mizimu, dakika 2 wanatoka, anaenda tu kwa Freemason anajiconnect anatoka. Swala ni nguvu gani imemtoa, ni nguvu gani imemfanikisha. Kwa hiyo Mungu anasema anajaribu moyo wako. Wengi wamefika hapa wakakwama, wakasema tukajaribu huku, hebu tukatengeneze huku, tuwaone wataalamu.
Matokeo yake unajikuta umejiunganisha kwa shetani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema leo kwa familia mbalimbali, haijalishi unapita kwenye changamoto kiasi gani, ni kweli utakwenda kwa mganga wa kienyeji atakutoa, lakini hebu tuangalie hizi falme mbili na matokeo yake mwisho wake ni nini? Ukiangalia Yohana 10:10. Unaona? Kwa hiyo pamoja na kwamba maana wengine wanahubiriki wanasema hakuna, unaenda tu kwenye mizimu hawana lolote. Waongo tu, si waongo kweli.
Biblia wanaoamini na
Ina nguvu zake, lakini je, matokeo ya hizo nguvu mwisho wake ni nini? Baada ya kupata hiyo kitu tunakuta kwenye Yohana 10:10 neno linasema, Yohana 10:10 inasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Huyo ni shetani.
Ndio.
Yaani hata angekufurahisha kiasi gani, ni kwa muda tu.
Ndio.
Ayanzaki reaction hapo hapo. Yaani hali ilikuwa ni mbaya, najisikia niko vizuri kabisa, lile tatizo limeondoka.
Ndio.
Kabla tunakuta kinachanganyia hela zingine uelewi zimetokea wapi, zinakuja tu, unasema kumbe ndio, lakini ufuatilie mwisho wako. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unaona? Kumbe kuna kuwa na uzima na wakati mwingine unajipeleka kwenye mauti mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote usimwangalie mtu kwa sababu amefanikiwa. Ndio maana hizi injili za mafanikio tu mafanikio, na usiwaeleze watu habari za kutubu dhambi zao. Unaangalia tu mafanikio unasema ndio mtu amefanikiwa, yani kiroho yuko vizuri. Hapana, ni vizuri mtu aangaliwe kulingana na maisha yake yukoje.
Ndio.
Sasa tutajuaje ya kwamba huyu? Kwa hiyo tumeona kwamba kwanza mafanikio yote source, nguvu imetokea wapi?
Ndio.
Ndio cha kujiuliza. Nimenunua gari kwa nguvu zipi?
Ndio.
Nimejenga jumba la kifahari kwa nguvu zipi? Ndugu, tueleze. Sijuzi tunakuona tu alafu ghafla haya, anawaonekania watu, anaona tu mambo ya watu, kila akikuangalia tu anajua mpaka benki una shilingi ngapi. Kwa nguvu zipi, ndugu mpendwa? Swala ni nguvu iliyo nyuma yako, na mtu akikusaidia kwa nguvu za shetani ni kwamba amekumiliki, na ukisaidiwa kwa nguvu za Yesu ni Yesu amekumiliki. Ndio maana kusema kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, akumiliki yeye. Na kwa shetani ni hivyo hivyo, hana ishu nyingine. Alimjaribu hata Yesu akamwambia piga goti, piga goti tu nitakupa vyote, lakini goti ni kwangu.
Hilo tunaloliongelea, nilikuwa Arusha karibuni, kuna kijana mmoja alikuja akanipa ushuhuda namna hiyo, manabii feki hawa. Alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, wako wawili. Huyo nabii akawaambia kwamba niko mlimani saa 6 usiku, akisha saa 6 kamili muwe kanisani.
Nabii.
Nabii niwakute kanisani. Basi wakaenda pale kanisani saa 6 usiku, wako pale, wako wawili. Yule mchungaji
Yeye yuko mlimani.
akaja na gari yake na kondoo mkubwa. Akasema kila kijana mkaa kuja na kisu pia, kuja na kisu pia, kwa wawili. Kila mmoja kwa namna yake wakafika pale. Alipokuja sasa, basi akaja na ile kondoo, sasa mtamchinja hapa mlangoni. Arusha hapo. Wakamchinja pale mlangoni. Baada ya kuchinja wakawasha mkaa, akuja na gunia na jiko kubwa. Mtamchoma mpaka anapoisha. Akasema tukuonje hata kipande. Ona ile damu ikamwagwa pale.
Yaani aliteketea pa.
Pale pale.
Na wana maandiko Agano la Kale, mambo ya Walawi.
Baada akasema nende nendeni. Nendeni. Walipotoka pale, mmoja akapata ajali mbaya.
Mmoja, kijana mmoja.
Akapata ajali mbaya. Kijana mmoja. Karibu afe, akavunjika vunjika. Jamaa hakwenda hata kumtazama. Kama ilikuwa afe, bahati mbaya kama amevunjika. Kwa hiyo akiamka asubuhi, yule kijana naye mwingine baada ya kuona ilitokea pale, sema sasa siendi tena. Ndio kama ameshtuka. Unaona? Naye alikuwa na afya pia. Kwa hiyo ananiambia sasa mchungaji, tusaidie, tunafanyaje tujiungamanisha huko? Sasa naomba nao watoke. Lakini ukiangalia miujiza ni mikubwa inafanyika, lakini nyuma ya pazia ndio kama nguvu ipi inafanya kazi.
Kwenye hiyo.
Kuna madhabahu zipo, kuna madhabahu ambazo si za kimungu zinafanya kazi.
Swala sio nguvu. Yeah.
Karibu endelee.
Sawa sawa. Na kwa alichokisema hapa, mbuzi ni geresha, ni mtu anatafutwa hapa. Unakuta si mnachinja mbuzi, kumbe ni mtu anatafutwa aondoke. Unaona? Sasa huyu nani kondoo, alafu vitu vimetokea pale. Sasa kwa hiyo kitakachotusaidia sisi kama wanafamilia au mtu yeyote anaposikia, kwanza tusizidharau nguvu za mizimu. Au ulienda kwa waganga akaniambia ujinga ujinga eti ananipa vidude niogee, nimeogea wala sijaona chochote. Hujaona chochote. Kuna kitu umevalishwa wewe, kuna kitu umevishwa. Wengine wamevalishwa masanda hawajijui. Unapokuwa unaombea unashangaa mtu anaongea vitu vya ajabu, wewe ulienda wapi? Na mwenyewe eti tu akanichanja kichwani kwenye mikono, alafu akanirusha rusha vimaji vyake. Vimaji, yani kwenye ulimwengu wa roho ni wewe unaviona vitu vya kawaida. Unaona? Unapoambiwa usigeuke nyuma ina maana yake. Yaani futa kumbukumbu zote. Unaona? Niliona hata kumbe hata kupasua yai. Maana yake yani uzima, maana yai ni uzima. Uzima wako ndio umepotea. Haya, kunywa haya maji, hujui hata kumbe ni maji ya maiti. Kwa hiyo waganga wana siri nzito sana, lakini hawaviwekagi wazi wazi, sababu ni vitu vya gizani. Sasa utajuaje kwamba huyu anatumia nguvu za giza na huyu anatumia cha Mungu? Hapo sasa ndio ngoma. Unakuta miujiza inafanyika, kuonekaniwa unaonekaniwa, kutamkiwa unatamkiwa, vinatokea. Sasa maana akikutamkia nabii feki, kumbuka unamilikiwa na ufalme wa giza. Ndio maana kuna wengine unakuta akihama tu hilo kanisa, ugonjwa aliokuwa nao unamrudia. Yaani nishangaa mmoja, matatizo yote yaliyopona kule yamerudi kama alivyo. Yesu huwa anaondoa kabisa, lakini sasa wakati namuombea, wakati tulitumia gharama kubwa sana. Kwamba ndio maana wakati mwingine wanalipisha na hela kwamba kwa ugonjwa huu leta laki, maana mizimu yao inataka. Kwa hiyo hata ungesema vipi hakuelewi ni nguvu gani. Sasa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 anasema, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Neno la nabii ni sheria, usiulize ulize, waaminini manabii ndipo mkafanikiwe. Sasa sikia Agano Jipya linasemaje? Linasema wapenzi, wapenzi, mnanisikia? Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Unauliza uliza maswali, tamko la nabii ni sheria, yaani sheria huna mjadala. Sasa nakwambia kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hii Biblia inasema mzee Yohana yule ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo anakupa madesa ya bure hapa. Anasema katika hili mwajua roho ara kubwa. Sasa hapa amesema msiamini kila roho, amesema kwa ara ndogo, na maana zipo za feki. Sasa anasema kwa herufi kubwa, katika hili mwamjua roho wa Mungu. Katika hili kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kila roho, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa hapa anasema kutofautisha. Kuna moja inamkiri Yesu kwamba alikuja katika mwili na nyingine haimkiri Yesu. Kwa hiyo hoja kubwa hapo, unamfahamuje Yesu? Anasema alikuja katika mwili, sio kwamba anapinga kwamba Yesu alikuja, maisha yake je, yanamwakilisha Yesu? Tabia yake ni ya Yesu? Jitu levi na sisi tunatumia Biblia. Kuna waganga wana Biblia kabisa na wanaisoma. Mwingine akasema mimi natumiaga Qur'ani na Biblia zote. Akija Mkristo anatumia Biblia.
Akija Muislamu natumia Qur'ani. Kieleweke. Cha msingi si upone. Lakini sasa nguvu iliyo nyuma yake ni ipi? Ni mtu ajue kwamba Yesu alikuja katika mwili. Yesu aliishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunamwangalia huyu mtu kwa maisha yake. Kwa hiyo unaruhusiwa kumchunguza mchungaji Amani. Mchungaji, hivi uliokoka okokaje? Hizi nguvu sio mtumishi. Yani kuna namna watu wanajificha, kuna mambo wanayafanya ya asili sana. Kama huyo, niko mlimani naomba huko. Unaona? Yani yuko huko mlimani, kumbe jamaa liko mahali fulani tu linakula vitu vyake hapo. Kwa hiyo unakuta ule usiri. Mwingine akasema nikamtokezea ghafla kukuta amepanga mishumaa pale, amevua nguo zote pale, anaongea vitu vyake pale. Na nabii ndio uko mlimani hapa. Unakuta akija hapo, yani unakuta tu vitu vinalipuka, kumbe amelibeba lile jini kubwa, vingine vinashtuka shtuka huko. Kwa hiyo tupo kwenye nyakati za hatari. Yesu tunaona hapa tunaambiwa kwamba zichunguzeni, sio unakurupuka tu kwa sababu amekuonekania, unakimbizana naye kila kona. Baba amesema, haya njoo tuzini, baba amesema, sijui nini, baba amesema. Angalia matabia yake, vitu anavyokuongelesha vikoje. Kwa hiyo kama wanafamilia lazima tuweke mambo peupe. Nimekuwa nafanya huduma za mtu mmoja mmoja, ni vitu vya aibu ninavisikia ambavyo watu wamefanyiwa na bado wanaendelea kuhudhuria. Wengine wamefanyiwa na waganga wa kienyeji, wengine na watumishi feki makanisani. Kwa hiyo kitu cha msingi sana katika nyakati hizi tulizo nazo ni kwamba ni kweli zipo watu wanapita kwenye changamoto mbalimbali, watu wanapita kwenye shida mbalimbali. Sasa hizo changamoto tunazozipitia sio limradi zitatuliwe kwa nguvu zipi? Ndicho kitu cha kusisitiza. Sawa, nimetatua tatizo langu, lakini kwa msaada wa nani?
Labda mtumishi, unajua watu kwamba chunguzeni hizo roho. Swala la kuona vitu, kuna ufalme pia wa giza unaweza kuona vitu, kuna roho ya utambuzi. Kwa kama wakati mmoja Paulo alikuwa anaenda kuhubiri na kule. Yeye akawa anasema kwamba hawa watumishi wa Mungu ali hai. Wanahubiri neno la Mungu.
Ni kweli.
Anasema ukweli kabisa, lakini roho ipi inaongea? Ni roho ya pepo, ni pepo utambuzi. Akaendelea hivyo mpaka siku moja, na kwa pepo hilo hilo akawa anapata utajiri, mafanikio, watu wanatoa sadaka kwake kupitia utabiri wa namna hiyo wa nguvu ambayo ni ya kipepo, ya nguvu ya utambuzi ambayo ni ya kipepo. Kwa hiyo kuna watumishi wengi pia leo wana roho ya utambuzi ambayo sio sasa pia inajulikana kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu hivi maisha yake. Mhubiri wa kweli lazima maisha yake yaendane na kweli anayohubiri. Sasa kama anahubiri ujumbe ambao hauendani na anachokihubiri, inakuwa sio mtumishi sahihi wa kweli. Nguvu anatumia sio ya mwili. Kwa kama vile ambao kwamba mmoja Paulo ndio akasema kwamba pepo mchafu mtoke mtu huyu. Baada ya kumtoa muda mrefu mpaka mtoka. Na ndio sababu Paulo akaweza mpaka akaweka ndani, kwa watu wamekasirika, kwa nini amemtoa huyo anatoa faida. Kwa kuna watu wameweka vikwazo kwa kupatia faida, lakini sio watumishi wa Mungu ambao watu wanataka tuelewe, hata kama ni mtumishi wa Mungu pia nje anachokiongea, angalia maisha yake, anachokiongea ndio na akiishi hicho. Karibu tu.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao umekuja kwetu leo. Ninaamini wengi wameshapitia, wamekutana nayo. Sasa swali linabaki, natoka tokaje? Nimeshajichanganya. Vingine nasema, mwingine anamuita baba kwa sababu anajua ni kweli alikuwa akipita mahali pagumu fulani akavushwa, lakini sawa, ulivuka, ni nguvu gani ya kuvusha? Inaweza ikakuvusha kwenye presha ikakuletea vidonda vya tumbo. Tatizo hili limeisha, wewe umeng'ang'ana na hili, umesahau lile ambalo linaendelea kuisha. Kwa hiyo kitu cha msingi usiande, unakuta mwingine anampambania nabii wake, msimguse baba, msimguse, msimguse. Mnamgusa mpakwa mafuta. Mafuta mengine ni grease. Ni mpaka mafuta wa Bwana. Kuna mafuta Mengine ni ya maweze. Sasa ni vizuri waangalie, je, sawa ni mpakwa mafuta ni yapi? Sauli alikuwa amepakwa na mafuta na Bwana mwenyewe. Ndio maana Daudi akasema siwezi kumgusa, nimetulia. Kuna wengine kwa kweli yale sio mafuta ya kimungu. Unaona? Wamepewa mafuta ya nani kule Dar es Salaam, wengine wa mafuta wapata Nigeria, lazima wamepakwa mafuta. Kwa hiyo yeyote ambaye amewahi pita kwenye changamoto kama hizo, ni twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya watu wafunguliwe kwenye vitu kama hivyo. Tuko hapa Rombo huku na mkutano wetu unaendelea mpaka siku ya Jumapili. Mungu awabariki wote ambao mmejitoa kwa namna mbalimbali. Tuko huku Rombo, tumekuja na kosta yetu, tunakaa mahali pazuri, tunajipikia hapa. Ndio maana unatuona wenyeji asubuhi wanakuwa busy sana, ndio maana tuko tu tumejipikia wenyewe mahindi yetu, wametupa, ni wakarimu kweli. Lakini tunaendelea kuwapa habari njema hizi juu ya huyu Yesu. Na jana nilitangaza kwamba nawaomba wale wachawi wajitokeze angalau kututesti, lakini nilichoshangaa hata waliokuwa na mafua sasa wamepona. Yaani ina maana hawa watu wamekimbia. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba jina la Yesu lina nguvu. Ni kweli wametatua matatizo yao kwa uganga, kwa ushirikina, wamefika mahali wamejikuta ndio vitu vinaanza kuharibika, watoto wanaharibikiwa, vifo haviishi kwenye familia, misiba. Lakini sasa amekuja Yesu. Alikufa ili sisi tupone, amekuja ili tuwe na uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naenda kinyume na nguvu za giza zilizokamata watu katika ulimwengu wa roho, watu walioshikiliwa na mizimu, watu ambao wamewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji wakasaidika kwa nguvu zingine, watu ambao wamekwenda kwa manabii wanaotumia nguvu za mizimu wakaombewa vitu vikafanyika, lakini leo wanapita kwenye mateso. Wengine wana madeni makubwa, wengine wana dhiki, wengine watoto wao wameathirika. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kupitia ujumbe huu Bwana ukafungue familia zetu, kupitia ujumbe huu Bwana ukafungue maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inaenda kinyume na kila hila na mitego ya mwovu shetani. Kuanzia sasa watu waijue kweli na hiyo kweli ikaweke huru. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana. Amen.